Karibu sana Movie Recap Swahili, na kama haujaangalia part 1 mpaka part 7 ya filamu yetu hii kali kinoma, oya, angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini. Oya, chukua popcorn twenzetu. Tunamuona sasa Gaon akiwa analitrack lile gari ambalo limebeba wafungwa, na alikuwa determined sana kwa sababu hata yule muuaji wa dada yake, yani ambaye alilikisha video za uchi za dada yake akamfanya dada yake afariki, yupo kwenye lile basi. Lakini baadaye Gaon anagundua kwamba Yante naye yupo kwenye lile basi na walikuwa wanaenda kwenye embassy, yani kwenye ubalozi wa Bahamia. Basi timu nzima ya taxi wakawa wamegundua kwamba inawezekana Yante naye yupo kwenye lile basi na Miss Becky ameamua kumtorosha naye huyu mpuuzi. Na endapo hawa watakwenda kufichwa kwenye ubalozi, ni kazi sana hata polisi kuingia ubalozi, kwa sababu ubalozi unakuwa unahesabika kama ni nchi nyingine. Na hapo tunaona timu imeshafika pale kwenye ubalozi bwana, na wakafanya mpango uhuni uhuni wa kukata umeme ghafla, ambapo tunamuona bwana Dogi anatumia nafasi hiyo sasa kuingia zaidi huko ndani. Na baadaye tunamuona Hana anafika pale kwenda kuongea na balozi bwana Jack Johnson ambaye anamuulizia kuhusu Miss Becky, na akajitambulisha pale kama yeye ni mwendesha mashtaka na kumuuliza balozi Jack kama yeye na Miss Becky wapo karibu. Na tunamuona balozi ana hesitate pale, Ana sita sita kidogo na anaondoka na kumwacha Hana. Anasema kwamba nina kikao naenda kushiriki. Tunamuona baadaye anampigia simu Miss Becky na kumwambia kwa nini umesambaza taarifa kwamba mimi na wewe tuna ukaribu, mke wangu ataniua, na kumwambia Miss Becky kwamba beba mizigo yako sasa hivi na uondoke kwenye balozi yangu. Miss Becky alikuwa ana wasiwasi sana, akamwambia Sante aandae gari ili waanze kuondoka bwana. Lakini muda huo tunaona Dogi amefika na anza kurusha mabomu ya moshi ambayo yakawafanya watu wachanganyikiwe pale na kuanza kuondoka. Moshi ukawa umejaa, kila mtu akakimbia kwenda nje. Na katika hali ile tunamuona Dogi akamwona Sante anataka kutoroka bwana. Dogi akamsogelea bwana. Yante akaanzisha vita pale. Tunamuona bwana Dogi akawa amemuwai this time, Akamtandika pale, akamtandika vibaya vibaya mpaka bwana Yante akazimia. Lakini tunaona huku nje Kiangu pamoja na mwenzie wakambeba huyu jamaa na kumuingiza kwenye nini? Kwenye ambulance na kusepa naye. Tunaona Hana akawa amemuona Dogi bwana na akaanza kumfuata. Akati anaondoka Dogi akawa amemuona pia Miss Becky naye anamfuatilia. Yaani Hana pamoja na Miss Becky wote wakawa wanamfuatilia. Kwa sababu yeye alikuwa anaendesha ambulance, akatumia ile ambulance kwa ajili ya kupenya penya kwenye nini? Kwenye foleni, na akawaacha wapuzi huku nyuma. Lakini tunamuona baadaye Miss Becky anampigia simu Sancho na kumwambia kwamba naomba umrudishe Yante sasa hivi. Sancho akasema kwamba kama unamtaka basi mimi nitakupa Yante, lakini wewe unipe wafungwa wote. Na wakakubaliana kwamba kesho watafanya hivyo na wataonana kwenye daraja bwana. Lakini baadaye tunaona huo wakati umefika. Sasa katika hali ile wakiwa kwenye basi tunamuona manager Leaf akijifungua kamba pamoja na mwenzake John, wakawa wamewafanyia vurugu madereva na kuwakamata wengine wakawatoa nje bwana, nje ya basi. Baadhi ya wafungwa wakawa wamechomoka pale na kukimbia, na wengine wakawa wamebaki mle kwenye ile basi. Lengo lao waende wakalipe kisasi kwa bwana Dogi. Na miongoni mwao alikuwepo jamaa anaitwa Juchan, na yeye alisema kwamba lengo langu ni kubwa moja tu, kumuua huyu mpuuzi Dogi. Lakini muda huo tunamuona meneja Lee akipokea simu, na hiyo simu ilikuwa ni ya mtu, na hiyo simu ilikuwa imetoka kwa Miss Becky, na bwana Sante akawa amejua kabisa kwamba wafungwa wametoroka kwa dadadeki patamu hapo. Na Miss Becky akaomba kuongea na meneja Lee, na akawa anamwambia meneja Lee kwamba yeye ni mtu muhimu sana na bora kwake, Na mtu mwenye makosa hapo ambaye anatakiwa kuhukumiwa ni Dogi kutoka kampuni ya Deluxe Tax. Yeye ndiye aliyewafunga, na akampa maelekezo Lee kwamba tafadhali naomba unifuate niliko ili waweze kufanya mpango kwa ajili ya enemy wao, yani kwa sababu Dogi ndiye aliyefanya hayo yote na yeye pia alikuwa anataka kumpoteza bwana Dogi. Miss Becky alikuwa amechanganyikiwa sana kiasi kwamba hadi akavunja glass kwenye ukuta kwa dadadeki na kumwambia Sante kwamba waanze kulifuatilia jengo la kampuni ya taxi. Lakini muda huo tunamwona Hana amefika pale kwenye kampuni ya taxi na akamwita bwana Dogi ili waweze kuongea. Lakini muda huo tunamwona mmoja ya wafungwa akiwa yuko nyuma ya taxi amejificha, akiendelea kumwangalia Dogi kwa lengo tu la kumpoteza Dogi bwana. Hana akamuomba Dogi kwamba naomba utukabidhi Yante, lakini Dogi akakataa, akasema nina kazi naye kidogo, nitakupa pale nitakapokuwa nimemaliza hiyo kazi. Lakini Hana akasema mimi sipo hapa kwa ajili ya negotiation.
Na Hana akasema kwamba nimehairisha, sitaki tena kufanya revenge kama nilivyokuwa nimekubali kwenye ile game. Ninamtaka mnipe huyo Yang Tae sasa hivi. Lakini tunamwona bwana Dogi akakataa kata kata kusema kwamba request yako haiwezi kuwa granted. Na Hana akasema nitamtafuta Yang Tae kokote uliko mficha, lazima nitampata. Lakini sehemu nyingine tunamuona Junsak aliyekuwa mfanyakazi wa umma akiwa anakula chakula cha mtu mwingine, na alikuwa amegundulika kwamba amechanganyikiwa sana kwa mambo yaliyokuwa yamemtokea, na memori yake ilikuwa imejaa vitu vingi mno. Vitu viliflash flash sana kichwani mwake. Baadaye tunamuona yule mfungwa akirudi kwa meneja Lee na akawapa taarifa pale kwamba amemuona bwana Dogi. Sasa wanafanyaje? Oya, lakini muda huo tunashangaa kwamba kabla hawajafanya chochote, basi lao likawa limezungukwa na wafanyakazi wa Miss Becky bwana, wakiongozwa na Sante, na lile basi likachukuliwa wakasepa. Akati wanasepa, tunamuona Junsak naye alikuwa amefika eneo lile, akasimamisha gari ya polisi, akaingia ndani ya hiyo gari na kuambia kwamba hebu endesha endesha. Lakini upande wa pili sasa tunaona wale wafungwa wote sasa wakiwa wamefikishwa mbele ya Miss Becky, na Miss Becky akawapa two choices. Na choice ya kwanza akasema kwamba jikamatisheni au warudishe kisasi. Lakini tunaona sasa usiku ule Sancho akawa amefika darajani ambapo walikuwa wamekubaliana na Miss Becky kwamba watakutana kwa ajili ya kubadilishana wafungwa. Tunamuona Miss Becky akawa anatumia binoculars kuangalia kama kweli Yang Tae yupo kule kwa Sancho. Muda huo basi likawa limefika bwana, ambalo limebeba wafungwa. Na Sancho alivyoona lile basi likiwa lina wafungwa ndani yake, akamwambia bwana Dogi, shuka na nenda wewe ukamalize mchezo. Lakini kabla chochote hakijafanyika pale bwana, polisi wakaja pale konvoi ya maana, na ikawafanya Miss Becky pamoja na timu yake wakimbie haraka sana kuwakimbia polisi. Na Hana akamfuata tena Dogi na kumwambia tafadhali naomba unikabidhi huyo Yang Tae, mimi niondoke naye sasa hivi. Lakini tunamuona askari mmoja anaitwa Don Pil akamkamata nani Dogi na kumwambia kwamba kesi yako ni kuwaficha watuhumiwa. Lakini walipofika kituo cha polisi, Hana akamfuata Don Pil na kumwambia kwamba vipi, mbona umemkamata huyu jamaa? Lakini flashback inaonyesha kwamba Don Pil alikuwa anawafuatilia mara nyingi sana. Ana alikuwa akikutana na bwana Dogi, yeye alikuwa anawafuatilia. Na Dogi alivyoondoka siku ile na Yang Tae kwenda kwenye mabadilishano, bwana Don Pil akawa amepata taarifa bwana na kumwambia Hana kwamba Yang Tae alikuwa amepatikana. Ndio maana wakatoka polisi na kwenda kuintervene kwenye ile exchange iliyokuwa inakwenda kufanyika. Na Hana akamwambia Dongpil kwamba Dogi sio mtuhumiwa, lakini yeye ni mtoa taarifa wetu tunayemtumia. Lakini jamaa akasema kwamba bado mimi nina suspicion juu ya huyu mpuuzi. Kwa nini huyu mpuuzi alimshika Yang Tae? Kwa nini? Walikuwa wanaelekea wapi? Lakini muda huo bosi wake na Hana akawa ametokea na kumwambia Hana kwamba tafadhali tunaomba huyu Dogi afanyiwe uchunguzi wa ziada. Basi Dogi akachukuliwa na kuingizwa kwenye chumba cha mahojiano. Dongpil akamuuliza kwamba kwa nini ulikuwa na Yang Tae? Kabla hajajibu, bwana Dogi akasema kwamba nina njaa sana, naomba nipate chakula. Lakini upande wa pili pia tunamuona Maria akiwa anafanya kazi kwenye kiwanda pamoja na wafanyakazi wenzie wengine. Alishangaa sana kumuona Jongun akiwa amejificha nyuma ya matenki ya maji pale. Alikuwa anaogopa sana. Na muda huo akampigia simu Gaon na kumwambia hivi, Gaon, adhabu ya huyu jamaa imeshaisha na ameachiliwa. Na Gaon hapa kama ameshtuka sana baada ya kusikia yale maneno, akamsema au itakuwa huyo mpuuzi sasa ametoroka. Na akaamua kukimbia na kuelekea kule kiwandani kwa sababu alitaka kulinda maisha ya Maria. Na akawapa taarifa timu nzima, na hapo akaanza kusepa akitumia lipikipiki. Lakini mmoja kati ya wafungwa aliyekuwa anaendelea kuwafuatilia pale akamuona Gaon akitoka pale. Lakini upande wa pili tunaona Maria naye muda wake wa kazi umeisha, anaondoka. John Guna kama amemfuata bwana, na alijifanya kama anampenda Maria na anamjali sana, na kusema Maria, nimekumisi sana na nilikuwa ninakufikiria kila usiku. Na jamaa alivyotaka kumhug pale, anataka kujifanya anaenda kumkumbatia bwana. Bahati nzuri Gaon akawa amefika pale na pikipiki yake, akamsukuma huko bwana, na John Guna akawa ameanguka chini barabarani pale. Na Gaon akamwambia Maria, panda kwenye pikipiki tuondoke. Akati anataka tu kuondoka, kuna mtu akawa ametokea na pikipiki nyingine bwana, akamgonga Gaon na Maria, wakaanguka chini wakazimia. Tunamuona John Gun naye akawa amekimbia bwana kwenda kumwangalia, akamwangalia Maria kuona kama yuko sawa au ameumia. Lakini muda huo tunajua kabisa kwamba yule mtu aliyemgonga Gaon alikuwa anaitwa Bwana Choimen. Nadhani mnawakumbuka hao wote kama mmeangalia episode za nyuma huko. Na Choimen ndio yule mfungwa aliyekuwa anawafuatilia baada ya kutoroka. Lakini tunaona upande wa pili Bwana Jinin alikuwa anajaribu kumtafuta Gaon, lakini alikuwa hawezi kumpata mtandaoni, alikuwa hayuko hewani.
Na hapokei simu. Lakini jamaa kwa sababu alikuwa yuko busy na simu, alikuwa hawezi kuona kwenye CCTV kwamba Miss Becky ameshafika pale kwenye ofisi zao, yani nyumbani kwa Sancho, akiwa na kundi la watu wake. Akawa ameingia ndani moja kwa moja kwa Sancho na akamwambia Sancho kwamba niko hapa kwa ajili ya revenge, yani kutoa au kulipa kisasi, na kusema kwamba wewe Sancho ndiye uliyeita polisi siku ile usiku na ulinisaliti, na hakujua kabisa ni nini kilikuwa kinatokea huko nje. Na muda huo tunamwona bwana Jinin ametoka kwenye basement, yani kule chini ambako anajifichaga, na alishangaa kumuona Sancho pamoja na Kiangu akiwa wamekamatwa wako chini ya ulinzi. Kiangu akamwambia kimbia, kimbia, kimbia. Muda huo tunaona jamaa akarudi kule kwenye basement, akaingia ndani ya Deluxe Taxi na kusepa. Akawa amewaacha watu wa Miss Becky huko nyuma. Kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu uumbwe, ofisi ya Deluxe Taxi, yani ile underground, ikawa imegundulika bwana. Na Miss Becky alishangaa sana na akamwambia, oya wewe mpuzi, sasa utanitambua na nitakuonyesha, yani ubaya ubwela utauona sasa. Lakini tunaona upande wa pili bwana Dogi akiwa analetewa chakula huko maabusu, lakini akati anafungua yale mabakuli ya vyakula aliyoletewa na polisi pale, akaona kuna note mle ndani imeandikwa kwamba kama unataka kuokoa timu yako hakikisha umetoroka huko polisi uliko. Na hapo tunaona bwana Dogi kama amegundua kwamba aisee, kuna kitu kinatokea huko, kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Na hapo tunaona bwana Dogi anaomba msaada ili aende akatumie choo. Sasa hapo yule askari akainuka na kwenda kumsaidia bwana. Bwana Dogi akamtandika jamaa akaanguka chini. Na kabla Dogi hajamuumiza na kumzimisha kabisa huyu jamaa, Hana akawa ametokea bwana. Akamwambia kwamba wewe usipige polisi aise, utaenda jela sasa hivi. Basi Hana akamtoa yule polisi, Na alivyomtoa yule polisi akawa amebaki yeye na Dogi. Anamwambia Dogi, ni nini unafanya sasa? Ni nini umeamua kufanya? Dogi akasema naona mnanicheleweshea muda, nataka nikamwadhibu mtu anayefanya upuuzi huko, Lakini tunashangaa muda huo huo Don Pil akawa ametoka anakimbia vibaya mno, Anaenda kwenye kile chumba bwana. Alipofika kule alishangaa kuona Hana yuko peke yake na ameshika pingu alizokuwa amefungwa bwana Dogi. Jamaa akasema kwa nini umemwachia Dogi? Hana akasema kwamba nimemwacha kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo. Na flashback inakuja ikimuonyesha Hana akiwa na Yang Tae, akimfanyia mahojiano naye kipindi kile akati amekamatwa. Na Yang Tae alisema kwamba yeye hajawaua wale watu, aliyewaua hao watu ni kaka yake, yani bwana Sante. Na Hana akasema kwa sababu ya hayo yote nimeamua kumwachia Dogi kwa sababu ya kazi ambayo ananisaidia. Lakini alipotoka katika jumba la polisi tunamuona bwana akijaribu kujiconnect na mawasiliano na wenzake. Akiconnect anajaribu, lakini wenzake walikuwa hawapatikani. Bahati nzuri mshikaji akawa ametokea pale na taxi, akawa ameingia mle na wakasepa. Akati hapo ndani ya taxi sasa akawa amegundua kwamba Miss Becky ameshafika headquarters zao pale na amewakamata Sancho pamoja na Kiangu, wako chini ya ulinzi. Lakini pia Gaon hapatikani, hapokei simu sijui, so ni taa fulani taa fulani. Na kwa sababu Gaon alikuwa ameenda kumsaidia Maria bwana. Lakini muda huo sasa tunaona jamaa anapokea simu kutoka kwa Miss Becky. Na Miss Becky anamwambia nakwambia uje sasa hivi, na usipofika hapa maisha ya Sancho yako mikononi mwako. Tunaona bwana Dogi akakubaliana na kila kitu alichokisema Miss Becky bwana. Akawa amefika pale na ameingia moja kwa moja kwenye underground yao kule. Wanavyoingia kudadadeki wakuta watu wa Miss Becky ni wamejazana huko, Wamekaa kama wanapajua pale ofisini. Lakini gari lilipofika kule chini walishangaa kuona kwamba Dogi hayupo. Ni Jinin peke yake. Lakini kwa bahati nzuri bwana Dogi akawa ametokea nyuma yao kudadadeki akiwa amevaa miwani ya kuona gizani, na akatumia kitu alichokuwa ameshika mkononi kuzima umeme wote wa mle ndani, na kukawa ni giza totoro, yani hakuna mtu anayeona chochote. Na kutumia ile miwani yake aliyokuwa nayo akaanza kuwatandika mmoja baada ya mwingine. Ndani ya sekunde kadhaa akawa amewapoteza watu wote wale wapuuzi. Na baadaye akamwashia taa meneja Lee na kumwambia tafadhali niambie Sancho mmemweka wapi? Lee akasema kwamba sijui chochote. Basi Dogi akaanza kumpa mateso pale, akaanza kumtocha. Na hapo jamaa akasema Kiangu pamoja na Sancho wapo kwenye gereza la Miss Becky na Gaon yuko pamoja na Choiman. Na muda huo tunaona Dogi ametumiwa video na Miss Becky, na kwenye hiyo video mmoja wa wafanyakazi wa Miss Becky aligonga na nyundo kidole cha Kiangu bwana. Na tunaona Miss Becky anamwambia kwamba we mpuzi, usipotoka ulikojificha nitakuwa nakata kidole cha Kiangu kila baada ya dakika 5. Na baada ya ile simu sasa bwana Dogi akamgeukia tena yule mpuzi bwana Lee na kumwambia kwamba Gaon yuko wapi, naomba unipe maelekezo, otherwise nakuua hapa hapa.
Bwana Lee aliogopa sana kufa bwana. Akamwambia Dogi kwamba Choimen amemchukua Gaon na kwenda naye kwenye warehouse yake, yaani kule ambako alikuwa anashuti video zake chafu. Na Dogi akawa ameogopa sana kwamba Choimen anaweza akamfanyia kile kile Gaon kama alichomfanyia dada yake Gaon. Jinin akamwambia kwamba wewe nenda kamwokoe Gaon, mimi nitaenda kwa Miss Beck. Na Jinin aliona aibu sana kwamba yeye alikimbia kuokoa maisha yake akati Sancho pamoja na Kiangu akiwa wamekamatwa na Miss Beck. Na sasa alitaka kutengeneza. Akati Jinin anaondoka pale bwana, tunaona Juan, yani yule baadhi ya wafungwa alikuwa anaangalia, kumbe bwana akampigia simu bwana Sante na kumwambia Dogi ametoka hapo. Hakujua kwamba alikuwa ni Jinin. Lakini baadaye tunamuona Dogi akitoka kwenye basement na taxi nyingine. Na hapo sasa jamaa alikuwa anaelekea kule kwenye warehouse. Na tunaona kabisa Choimen akiwa anajiandaa kutengeneza video nyingine ya wanawake wawili, yani Maria pamoja na Gaon. Lakini tunaona sasa hapo Gaon naye ndo anazinduka kutoka kwenye kuzimwa, na Choimen akana mpandia kwa juu sasa. Na huku njiani bado Dogi hajafika. Upande wa pili pia Miss Beck ameamua kuvunja kidole kingine cha bwana Kiangu. Akati anainua nyundo kutandika kile kidole, Sancho akasema acha uniumize mimi, mwache huyo kijana wangu. Miss Beck akasema nina plani tofauti na wewe. Kama unataka nimwache Kiangu, wewe inabidi unipe jicho. Yani nipasue jicho lako ili huyu mjinga tusimkate vidole. Sancho akakubali bwana. Na tunamuona hapo Sante anafika akiwa amebeba briefcase ikiwa na vifaa vya kutolea macho. Je, Miss Beck atafanikiwa kumtoboa jicho au Sancho ataokolewa? Usisahau kusubscribe.